Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond walikuwa na upendo wa dhati sana miaka ya nyuma, na ambapo tuliona kabisa kwamba waliweza kumatch hata kwenye mitandao ya kijamii iliweza kusimama kwa sababu wao ndio walikuwa wanazungumzwa tu. Na tunakumbuka kabisa kwamba wakati Diamond wakati akiwa na Zari tulikuwa tunaona kwamba Wema ni kama alikuwa amenyang'anywa dodo, na tunakumbuka hapa juzi Wema Isaac Sepetu alisema kwamba alikuwa anachukia kuona Zari anaishi maisha yake, maana Wema kwa bahati mbaya alishindwa kubeba ujauzito wa Diamond. Inasemekana kwamba ujauzito uliweza kuharibika, lakini alikuwa anaumia sana kuona Zari ana hang out na Diamond. Na tunaona wakati Zari akiwa na Diamond ni kwamba walikuwa wanafanya vitu vingi sana, na pia waliweza kushauriana vitu vingi sana, na pia hakuna mtu aliyefikiria kwamba ipo siku moja wanaweza kuachana au kutengana. Sasa wakati Diamond anamwacha Wema na kwenda kwa Zari, kuna sintofahamu za hapa na pale, watu hawafahamu ni kwamba Wema Isaac Sepetu aliweza kumhadaa Diamond kwamba ana ujauzito, lakini kwa bahati mbaya sijajua kama ilikuwa imeharibika au la, lakini inasemekana kwamba aliweza kumhadaa na aliweza kumdanganya Diamond kwamba alikuwa na ujauzito, lakini sio hivyo. Lakini baada ya kwamba Diamond amejenga uaminifu na imani kwa Zari kwamba ipo siku watakuja kuoana na kuwa mke na mume, lakini sasa ni kwamba mambo yameweza kubadilika. Yamebadilika baada ya Diamond kuweza kumwacha Zari na kwenda kwa Hamisa Mobetto, lakini bado mapenzi ya Zari yalikuwa pale pale, japo alikuwa mbali, lakini inasemekana kwamba mapenzi yalikuwa pale pale. Baada ya hapo tukaja tukaona Hamisa hakukaa naye sana Diamond, lakini baadaye tukaona akaibukia kwa Tanasha. Sasa wakati Diamond ana shift, nikisema kushift maana yake ametoka huku ameenda huku, ni kwamba alipofika kwa Tanasha na muda si mrefu tu tukaona kama wiki moja tu Bi Tanasha pia akaweza kubeba ujauzito. Sasa baada ya kubeba ujauzito huo bwana, ni kwamba familia iliweza kumzungumzia vibaya sana Tanasha, na wakasema kwamba haiwezekani mtu umekaa wiki moja tu na kuweza kubeba ujauzito. Hii kabisa, hii inaonekana wazi kabisa kwamba huyu mwanadada ni muhuni na vitu kama hivyo. Lakini sasa Diamond wakati wanazungumza vitu hivyo, Diamond naye pia alikuwa anawasikiliza, lakini ikatokea kwamba sintofahamu za hapa na pale, basi Tanasha na Diamond nao pia wakatengana. Sasa wakati Diamond anafikiria kurudi nyuma kumkumbuka mama watoto Zari, au sio? Akaja kugundua kwamba Zari anatoka na mtu mwingine na Zari ana mahusiano na mtu mwingine. Sasa baada ya kudukua simu na kugundua kwamba huyu ni msaliti, akaona hapana, huku ninapoenda sipo. Lakini ukiangalia huku wa familia inaweza inamponda sana Tanasha na wanazungumza vitu vingi. Sasa akaona hapana, kumbe bwana huku anapozungumza kubaya huku, basi huku ndo kuzuri, tofauti na huku ambako unaenda kwenye maumivu ambako unahisi ni mtu anayekusubiria, ni mtu ambaye anakupenda, ni mtu ambaye anatamani, unatamani labda uwe naye na vitu kama hivyo, lakini kumbe mtu huyo ana mahusiano nje mengine tofauti na wewe, kitu ambacho kiweza kumfedhesha sana Diamond, na pia aliweza kukata tamaa, na alishaye kusema kabisa kwamba yeye hawezi kurudiana na mtu huyo kutokana na yeye amemsaliti kwa kiasi kikubwa sana. Sasa basi, baada ya mambo yote hayo kutokea na situation zote kutokea, ni kwamba Diamond akaamua atulie na kuweza kuanza upya, kusaka ni nani ambaye anafaa. Akiangalia Hamisa Mobetto anaona kama picha zisomeki, yani rangi ni nyekundu wala nyeupe, yani bado mambo hayajakaa vizuri. Lakini akaona hapana, ngoja ni stay tu kwa Tanasha kwa sababu mbona mdada ametulia, mbona mpole, mdada bado binti mdogo kabisa. Lakini pia tunaona mwanangu huyu Naseeb Junior naye pia naona kama kuna kitu ananiimpress. Na tunaona hata picha Diamond alipokuwa mdogo alikuwa anafanana sana na Naseeb Junior, na tunaona kabisa kwamba Mama Dangote akasema kwamba mwanangu hapa bwana, naomba utulie kwa sababu huyu unayemfikiria kwamba anaweza kuja kukukumbuka hata siku moja, basi sahau, kwa sababu huyu huo sasa hivi nazungumzia Tanasha, basi ndiyo mwanamke ambaye anayefaa Tofauti na Zari. Na sasa ni kwamba Diamond akaona bwana aweze kuhamishia upendo wote kwa Tanasha. Na unaona sasa hivi Diamond yuko Bennett sana na Tanasha, japo wengine hamuoni, lakini tunaona kwa jinsi ambavyo anamkea kwa namna moja ama nyingine, na pia tunaona hata ile child support anatoa vizuri. Tunaona Tanasha aliweza kufanya interview na kusema kwamba Diamond wanashirikiana vizuri. Hii inamaanisha kabisa kwamba wameweza kuweka tofauti pembeni na kuweza kujenga familia na pia kushirikiana pamoja, kitu gani ambacho kitaweza kusaidia mambo yao yakasonga mbele na pia kuweza kufanya mambo makubwa. Lakini kwa sasa hivi Tanasha na Diamond hawana ugomvi wowote na pia wanashirikiana, japo Tanasha yuko Kenya na anafanya muziki wake na pia Diamond yuko hapa, na inawezekana kabisa Diamond ameamua kumuondoa Tanasha kuelekea Kenya ili kuepuka maneno maneno au kusema kwamba labda anamtenga Zari au anamtenga Hamisa kwa ajili tu ya Tanasha kuwa kule nchini Kenya, kidogo inaweza kapunguza kidogo maneno. Kwa hiyo ndio maana Diamond ameshindwa kabisa kurudisha moyo nyuma, kwa sababu walitegemea pengine Zari angeweza kubadilika, lakini kwa bahati mbaya Zari ameshindwa kubadilika na amezidi kuonyesha wazi. Na sasa hivi tunaona kuna mwanaume mwingine ambaye kiukweli sio celebrity kama Diamond. Ndio maana tunaona Zari kapoa, timu Zari imepoa, ni kwa sababu ile connection ya Diamond naona pia inazidi kupungua siku baada ya siku, lakini Tanasha naona grafu zake zinazidi kupanda juu. So yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha una subscribe, kwa sababu hapa utakuwa unapata update zote, drama zote za town, Tanasha, Zari, Diamond, Mama Dangote, Naseeb Junior, Tiffah Dangote, Hamisa Mobetto, Dylan, Nilan, wote hao utakuwa unawapata ndani ya Mtoto Media kila siku. We stay tuned, subscribe, lakini pia usisahau kengele itakayotokea.